Kama ambavyo nimesema, nilialikwa kwenye reality show ya Gigy Money ambapo amezindua show yake ambayo inaitwa The Reality, ambao humu ndani wahusika ni yeye mwenyewe pamoja na familia yake. Mama yake anaitwa Lisa pamoja na dada yake mkubwa na mdogo wake wa kike pia. Wana kijana mwingine ambaye ni mtoto wa kiume, lakini yeye hajapenda kushiriki katika reality show hii. Kwenye uzinduzi huo ambao umefanyika jana pale Hyatt Regency, tulipewa kionjo cha episode ya kwanza kwamba tuone reality show yake iko vipi. Sasa hii hapa nilirekodi kwenye simu yangu mwenyewe, so haiko professional sana. Nilikuwa unaona kuna watu wamenizinga pale mbele, sikuenda pale kama mwandishi, ila nilipenda tu nirekodi kwa ajili ya kushare na watu wetu, na hizi nimeshaziweka Instagram. So nimeona nizilete hapa pia walau uweze kuona kilichoendelea na uone kionjo cha reality show hiyo ambayo inaitwa The Reality. Aliyetia fora sana Gigy, unajua wanamfahamu, ni superstar tayari. Mama yake Gigy alishine sana kwa sababu inaonekana kwamba ana talent, na mcharuko wa Gigy nadhani aliutoa kwa mama yake, kwa sababu mama yake ndo tuseme ni steering kabisa, yani kwa kucharuka tu mama yuko vizuri, anachekesha sana kikweli. Watu walikuwa wanacheka mno pale ukumbini, utakuwa unasikia vicheko pia kutokana na vioja vya mama yake Gigy. So hiki hapa ni kionjo tu cha ile episode ya kwanza. Kwa hiyo fuatilia show hii kila Alhamisi na Ijumaa saa 3:30 kupitia Zamaradi TV kwenye kisimbuzi cha Azam TV.
Naitwa Gift Stanford, wengi mnaniita Gigy Money. Na ni kweli mimi ni Gigy Money, but Gigy Money amezaliwa na mama. I'm grateful she's alive. Ila sina baba, alitangulia mbele zake muda mrefu kidogo, sikufanikiwa kumuona. Today I wanna talk about my family. Familia yangu sio familia yako. Catch it, utanielewa baadaye. I love my mom. I love my firstborn. Nampenda sana mdogo wangu, nampenda sana mwanangu na watoto zao wote kwa sababu ni wanangu. But my mom, I think there's something missed hapa kwa mama. Mamangu ni, she's bad mother, like not bad mother kwamba hawezi kulea. Bad girl, bad mommy, the baddest you never see. She teach you bad in good, she teach you good in bad in way. I love her sana, tunashindana sana. Yani mimi naye back and forth ni nyingi, lakini at least I can say at least nina mzazi, kuna wengine hawana mama, because she support me, yani ananisupport ila ndo kwa mbinde bro, like mbinde nyingi kuliko yani. So tofauti ya familia yako ni kwamba I get real love, napotakiwa kupata real love, ila nikitakiwa kupata hate naipata vizuri tena yenye pambe. Ila sisi tuko hawa wanne na tuna drama tofauti. Mimi ni wa pili kuzaliwa, I have wa kwanza. First born wangu anaitwa Yasmin. Yasmin, she is little bit mpole, mstaarabu, mzuri kwenye wema wake, lakini pia tuna mdogo wetu, maana mimi ni wa pili kutoka Yasmin ni mimi. So mdogo wetu anaitwa Veronica. Kwa kipindi hiki au sasa hivi nazungumzia naye anafanya kazi kwa Johnny Joe Hair Time to Shine kama hairdresser, bila kujali dada yake ni Gigy, bila kujali dada yake ana nini, she's still hard working and I love it. Ila tuna mdogo wetu wa kiume wa mwisho anaitwa Harifa. Harifa and camera is really complicated, but we are four of us. Mimi hapa wa pili, wa kwanza Yasmin, wa pili Gigy Money, wa tatu Veronica, wa nne Harifa. Lakini tukimtoa Harifa kwa sababu sio na mtamuona kama unavyotuona sisi wadada. Tuna mama yetu sisi anaitwa Lisa Lisa. I love her, but she's a really mama. Check it out. Nisikize wewe, usimsikize mama sawa?
Kama iko kinyumba nini sasa tukapiga chumbani kwa mwali.
Wewe nikamletea TV ni chumbani. Ya chini. Nakupa TV.
Chumbani kwa mwali, chumbani kwa mwali, mwali, mwali.
Nakupa TV acha mdomo.
Chumbani kwa mwali, mwali kule kumenoga.
Makonde kwa ni mtu.
Mtu.
Makonde kutaka kila kitu kufanya yeye.
Mimi kutaka nyumba ikuhamisha vyote hivi kutia kwenye lori.
Aje heshima.
Kubeba tu, kubeba tu.
Okay, let's speak the truth. Everybody knows what happened to Gigy for last year, right? Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nikiviona vina relate, mimi bado nipo kwenye ile situation. Nilichoamua nimuite mama achukue kila kitu ndani kwangu.
Ikiwemo my own TV from my room I like, my own sofa, the golden white, my own zurias and everything achukue aende navyo, kwa sababu vilikuwa vinanipa bad memory, but most nampa nani hivi vitu avithamini kama mimi. My mom, I give her everything, anything she wants. She pick even things I didn't want to give, and that was it. Ni anazoa. Kuna vitu mpaka tulikuwa tunagombana, acha, hataki. So you have to give her, you know her. That's Lisa though.
Huwezi amini, natamani kufanya biashara lakini kinanishinda. Nikajaribu kufanya biashara na dari nikanunua na bado nikafeli. Biashara ngumu, mchezo. Yaani begi sijui. So,
Hasa hizi nauza shilingi ngapi mwanangu? Nauza shilingi ngapi? Nauza shilingi ngapi?
Tujua mwenyewe toka hapa bure. Au nikawagea yatima na kwenda kuona.
Sasa timu alika nini hela? Alika nini?
Sijui mama.
Angalau sio kabeba na vikaratasi vyako vya amani.
No, hizi chaji mpya original. Mama sikuwa na duka la iPhone, nilikuwa na duka la chupi na
Hizi chaji hizo ya iPhone.
hizo naenda kumpa kaka mmoja ni asaidie kuziuza.
Hizi chaji.
Mama.
Ziko ngapi? Ni mbili hivi au moja? Moja.
Wewe nini?
Mwanangu ana chaji yake imekufa.
Eneo yetu tunaombea nao. Mimi sio unaniombeaga nini?
Kwenye familia yetu sisi tuko wanne. Kumtoa mdogo wetu wa mwisho ambaye hana needs nyingi sababu ni wa kiume. Lakini nikashangaa mama akanipigia simu like, Gigy, unajua mdogo wako Vero ana shida. But hawezi kumpigia Vero kumwambia Gigy ana shida. Au akanipigia Yasmin, unajua anajifungua. Yasmin hivi. And I'm like, yo, wait a minute. Wait, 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 wait. This is the only kids you have. Wao ndo better, wao ndo wana uhitaji, mimi sina. Mimi nikizidiwa nimpigie Jonijo, ila yeye atoke kizidiwa nipigie mimi. There's no 50-50 in my family, there's no 50-50. It's 30 to 50 kwamba watoto wake wale wengine wana shida, ila mimi ni mvivu. I don't like it, honestly. Kuna muda namhitaji yeye, nahitaji msaada wa ndugu zangu, bali kucombine hivi kupitia yeye ni ngumu, kwa sababu anaamini mimi najiweza, wao hawajiwezi. And it's not fair. I feel like it's not fair. She has to change on it.
Hii ilofunguka kope ndani yake mkebe wake. Hazina vichwa lakini.
Wewe achana nayo hii.
Ah, mbona hiyo unasema niachane nayo au ndio hiyo nzuri?
Nenda kawagea nao. Wewe si unawapenda wanao.
Hii protesta simu gani sasa? iPhone zote.
Mama, hapa ni only iPhone. Only, only, only. Hiki ndo cha simu yako si
Simu gani?
Samsung. Hakipo chenyewe. Nilikuwa nakutolea sports siku nyingi. Shika. Mzazi anapiga mwanao. Dajasi.
Eh, vipi?
Poa, mambo heshima.
Sawa sawa.
Kwema, niko na mama huko.
Kwa mama wapi?
Niko huku.
Kaja kwangu kuchukua vitu vyake vilivyobaki.
Ah,
Wewe unaendeleaje?
jambo.
Kila kitu kiko sawa. Unataka kuongea na mimi? Ngoja nitoke kwa mama hapo.
Eh?
Niambie, eh?
Mimi niko sawa bwana. Mimi nimefika hapa naona hata hamna mboga, hamna chakula hamna.
Hamna mpaka chakula hamna mama, nimemtumia jana hela simekwambia.
Eh, umenitumia hela.
Pia ndo nachojiuliza. Hajaacha hela, yeye anajua atawahi kurudi, asije karudi usiku watoto wakachelewa kula.
Mama hujaacha hata 100.
Mimi nimeondoka nimeondoka na mamangu, kajua mama kina mama wapo.
Mama ndo hata kama baba.
Kwani si nimenunua vitu vingine? Kwani sijanunua?
Umenunua nini?
Nimenunua ndizi, nimenunua nini?
Hiyo si ya huyu mzazi.
Hivyo vitu nimenunua vya mzazi.
Ndo maana mtoto amempigia hiyo hospitali sasa.
Umempigia hospitali katika sharudi nyumbani?
Sasa mimi ndo nimefika bwana, sasa nimefika na wengine.
Huyo yuko nyumbani. Kashafika.
Umekuta hamna kitu yani.
Hamna kitu. Alafu kumbe anko kashaambiwa, anko kasema
Mimi ndo nimempigia anko nimemwambia aje.
sasa umemwambia aje mama?
Nimemwambiaje mama anamtumia kwa shilingi 10,000.
Tulia,
Anakuja mtoto kumwadhinia na kumfunga dawa.
Haya, mimi nilikuwa nauliza tu, ushafika?
Nimeshafika.
Yeah. Basi mimi nitamalizana naye mwenyewe hapa.
Hamna, ngoja. Angu mbona mnaanza kumtia uzito, hadi mnanitia uzito. Wewe huyu mama nimempa 350,000, nimempa 200,000 juzi. Hela ya kula shilingi ngapi?
Mbona hapa ni swala la kula, hivyo vitu vingine mimi nilikuwa sivijui.
Huyu mfanya biashara.
Mimi fanya biashara.
Lakini mama unafanya biashara mzunguko wa hela huo unakuleka nyumbani.
Na hela yenyewe pia mimi. Nisikilize sasa mwanangu. Hiyo hela ulionitumia mimi hata biashara yenyewe sijaifungua bado.
Huyu atakufungua
Sijafungua bado. Mpaka sasa hivi hela kutumia ni hiyo ulionitumia mimi ya biashara.
Sawa, lakini kwenye kula. Sio biashara. Hiyo ya biashara ilikuwa ni pembeni mwanzo 150,000 ya ufundi, nikamwambia imefika 130,000.
Ndio sababu umenitumia.
Kwa hiyo 20,000 mama kwenye kula itoshi.
Ndio fundi kaja.
Au ungeniambia kuliko hivi jasema mwanamume ajisikia vibaya.
Hebu acheni kuvutana bwana nyie.
Hamna kuvutana hapa, tuvutana.
Tutapigana kisa.
Tamaliza huko.
Unamaliza?
Tunamalizaje sasa? Una hela?
Una hela wewe?
Tamaliza.
Wewe mtu mzima.
Una hela?
Mama mkubwa kama umeshindwa kufanya atafanya. Ah, Lisa bwana.
Ah, tu wewe unataka tuanze kubishana.
Mimi nataka tuanze kuchambana.
Ndio unachokitaka wewe.
Na mimi hata sitaki bwana. Wewe ondoka.
Hii kitu sio ya kawaida kama unavyochukulia. It may be very normal ukiwaza haraka, lakini how could you leave mzazi, yani mtoto kutoka kujifungua katoka reba, let's say, unajua kama wewe umeshazaa unanielewa nachokiongea, alafu msaidie. The story make it short. Mamangu aliniomba hela ya msingi wa biashara zake. Mamangu mimi nafanya biashara ya pombe, ana grocery ambayo sijai kuona imemsaidia kitu. Kila siku naomba msingi, kila siku vinywaji vimemuishia, kila saa ni kelele, but anaipenda sana biashara yake, which is you can't stop somebody dream, yeah? Anachokiamini mtu unampa. But wait a minute, this call really surprising me, really really surprising me. In a way, yes, mimi nilikuwa na complain mama ameondoka nyumbani asubuhi, na sio ameondoka, amekuja kwangu, hajaacha mia ya kula. What I remember, I sent madam 300K, 300,000, lakini kaondoka nyumbani hajaacha shilingi 100. Bro, mwangalie, bra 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 bra. Lisa jitetee, Lisa.
Hebu nikia mkubwa mimi niweke kitu. Wewe kingamuzi kinatupwaje na utangati vipi vipi?
Tayari tuna nimetia humu.
Hapo ndio umetupia pembeni.
Ah, hivi si ndio sasa sijui si nimetia humu vile vyoo vyote.
Nimebeba hela.
Nimetia humu.
Ila Lisa kweli hujaacha tena kula hiyo imeniuma nyumbani.
What?
Ah ah.
Unajua kuna vitu vingine mwanangu unajua vinachekesha.
Au dada yangu ndo ananichekesha.
Vitu vyote vinachekesha, wote wanachekesha. Unajua before hata sijaja mimi nikamuuliza mdogo wangu, nani mdogo wangu?
Dada yangu mama.
Mdogo wangu, mama anaomba chai moja.
Mdogo wa kwenu. Ah. Yeye mwenyewe nimempa hela, yaani hakuna mtu amempa hela akanifanyia
Ndio hicho sasa unajua. Na mimi ndo nilimuuliza mdogo wangu.
mama kweli nitoe 350,000 kwako. Yule nimpe 50,000.
Mimi umenipa 350,000 kwa ajili ya malengo mengine tofauti.
Yule nimpe 200,000. Na mambo yetu, lakini wewe useme tunatoka asubuhi hujui hela ya kula.
Na ndio sijaweka kitu ambacho hakiwezekani.
Hapana, hata kama
Kuanzia jana natoa mimi hela, wao wanatoa. Na wakati wao wameongea hela, mbona hawatoi hela? Na hawajui sasa kama mimi na hela si nimetoa leo.
Ai, shughuli nyingi.
Hivi vyoo
Lete shoga, tutafanyaje na mamangu? Ah, kiboko. Wewe kiboko.
Ah, ngoja.
Sitaki kungoja.
Kumbe mawe matupu umeweka chini.
Ah, wewe mawe ndo yabidi saa akitoka ndo mbebe.
Ah, kwa hiyo haya mawe ndio yako tu juu juu hivi. Chini kuna madraw yani maana yake.
Hivyo viatu vya nani?
Hivi ya kwanza. Ingekuwa kwenye nje sasa.
Unaona uelewe eh? Italeta shida.
Yaani bado nawawaza.
Na mnamvunja mtu moyo hivyo, hata kwa tumia hela hawezi.
Usivunjike moyo wewe.
Hapana mama, kama mtu anakula tu hivi mnakuja nifugia huku na wewe umetoka nyumbani.
Ah ah. Yaani wewe nisikilize, wewe usivunjike moyo. Mimi naenda kulimaliza mwenyewe hiyo. Nakwambia ukweli, sio kulimaliza hivi kwa sababu naenda kuongea na mdogo wangu. Wewe mdogo wangu ndiyo akai.
Akai pale nyumbani mama. Na ameniomba hela ya msingi wa samaki yule. Kama ulivyoomba msingi wako wa bia.
Wewe umenipa msingi mimi 200,000.
Yeye 40,000 kwa kama pena hela kula mama.
150,000 umenigia kwa ajili ya kutengeneza pale. Sasa hizi kuna mafundi.
Kwanza huyu shilingi ngapi?
Huyu 100,000 amtaka. Amesema 110,000.
Sawa, nitampa lakini wewe naye sawa kiboko.
Sasa mbona unabaki kiboko hata Ukiboko wangu uko wapi?
Simalizi, yani hapo wote nimemaliza. Ah, we kiboko.
Ukiboko wangu ndio sijaujua basi.
350,000 lakini kwa hela kula.
350,000, hela nyingine na malengo. Hivi kama ningeamua asubuhi ningeamua mpaka sasa hivi kwenye hela 200,000 ulionigia nimebaki na 180,000.
Malengo lazima yawepo, lakini hana malengo bila kula. Malengo bila kula hayatimii.
Nishatoa 20,000.
Malengo bila kula hayatimii.
Lakini hujanipigia hesabu kula mwanangu, umenipigia hesabu ya nini?
Mimi nakujua bwana, maana nakujua
Okay fine, twende kazi. Umenipigia hesabu ya kujenga na dukani. Hujaniambia mama mama.
Hata hela ufundi sijakupa unajua.
Ndio nakusikiliza sasa.
Sasa ungetoa mama, yani bwana mtu ananiambia nimetoa hela kula na kwa
Mbona mimi nimetoa? Hivi unadhania nani kanunua hivyo vitu nyumbani?
Basi mzazi ana mambo yake.
Ah, unataka tubishane. Kwani mzazi
Hivi vitu vya mafundi hivi. Mzazi ana mambo yake tujali.
haya mambo mengine sio kwenye kamera haya.
Unajua mwenyewe mimi sasa ndo maisha yangu haya. Nataka nibadilike kwani sio mama yangu?
Mimi mama yako.
Na ndo maisha yetu haya. Labda watu ndio hawajapata.
What is
What is this minor things?
Mama yangu ukimwangalia kibinadamu, macho ameumbwa na haya, anaona aibu. Jikaza tu, I know kajikaza. But she did bad.
Sasa masuala mengine yanakuwa masuala tofauti kidogo. Ila wakati nimefika hapa kwa mwanangu, nilipigiwa simu na mwanangu kwamba nimeondoka nyumbani nimesahau kuacha hela ya kula. I'm human being. Nimesahau kweli, lakini jana mwanangu amenitumia hela na mimi nimesahau alivyonitumia kuja huku, mimi nilisahau kuacha hela nyumbani. Alinitumia kweli hela 350,000 na hela na kutolea pia 300,000 kama na 70 hivi. Nilivyotoa, lakini ile hela ilikuwa iko nje. Iko nje na hela ya kula. Sasa kwa sababu ni nyumbani kwangu ilikuwa na ulazima niache hela ya kula, ila mimi ni binadamu nilisahau. So mimi nikaondoka. Nilipofika hapa amenipigia simu anataka hela ya kula. Kwa hiyo amenipigia simu nitoe hela ya kula. Mwanangu akarefuse akaniuliza, mama, jana nimekupa hela, kwa nini hujatoa hela? Nikamwambia hela iko tofauti na hela ya kula. Hela yangu ulinipa kwa ajili ya kufungua biashara yangu, nimefunga. Ulinipa 200,000 na ulipa 150,000 kwa sababu ya kufanyia biashara. Ukaongeza na 20,000 kwa ajili ya kutolea hela. So sidhani kama kuna hela tena imebakia. Mpaka sasa hivi nimetumia hela yangu karibuni hela yote, kwa sababu na mimi pia ni binadamu, siwezi kukaa kuvumiliwa. Mtoto wangu atoka kuzaa afu mimi nisitumie hela, kitu ambacho hakiwezekani.
You have to give, hata kama huna, give, share. Yaani angetoa hiyo hela baadaye nikaambiwa ninge replace, but she act like she have nothing. Aibu. I know she feel it and I know her.
Nataka ili kopo.
Unalitaka mama
Nataka kuwekea vibanio vya nguo.
Iliko nyingine.
Unani unavyo vibanio?
Navyo.
Nichotee basi. Nichotee hata 50.
Mama ona isiki mwanao Bill Gates, Platinum,
Nani? Yaani uzani unaweza kuzaa watoto wanafanana.
The reality.
Nisikilize sasa. Wewe si unaoga maji na nani unaoga maji ya kawaida?
Ah, mimi nachemsha.
Machemsha.
Siwezi kuoga.
Sasa maji yakishachemshwa, wakati unasubiria unapata uvuguvugu, si ndio? Tumbukiza nini? Water guard. Unaona lile vumbi lenyewe lote limejitenga na uchafu wote unaona huko chini.
Haya. Water guard ni kwenye maji ya kuoga.
Sasa water guard ina shida gani? Sasa unaweza ukanunua, ngoja nikwambie, unanunua kile kikombe kimoja sikina vidonge vingi.
Water jiki.
Ndoo ya lita 20 unatumbukiza kidonge kimoja.
Ah.
Au ndoo ya lita 40.
Sielewi.
Hujui? Karudi mjini.
Joto mama.
Sasa nini umetengeneza vizuri vizuri kwa umevaa hivi?
Kwa fikiri sina nywele.
Au nifikiri mimi? Sasa mimi na nywele nyingi.
Sema hapana, wewe awe kiboko. Yule sasa kwenye jua kwenye giza.
Hata sijakuza kwenye giza wala kwenye jua, nimekuza kwenye kivuli kabisa. Tena asubuhi.
Mchana. Wewe, mimi nimezaliwa asubuhi ndio maana.
Umezaliwa asubuhi
Ndio maana sasa umenifungua.
12.
Ndio maana siwezi kutoka klabu kama hapajakucha. Ni wewe. Maana kuongea baba kuzaliwa kwangu unanyoa basi. Basi. Unataka kunywea pale. Oya nina NS.
Mimi
Pelekea.
Ah, sio yenyewe benki. Yaani umenichanganya nikajua kweli tajiri nimerudisha maisha.
Kwani kadi yako hiyo?
Sio ni mimi misplace tu. Na Moet na NS. Moet lakini kama bia tu. Tuanze na nini? Vitu ya kizungu.
Ngoja ya nyumbani na mbaye. Haya mwali shike.
Leo dada tunapiga tenge tenge tenge.
Sikiliza sasa.
Wanakukalia wewe kimjukuu wako.
Tunafika nyumbani na bwana shike mjukuu huyo.
Unaanza kucheza cheza madasi.
Sasa ene sinaka kwenye friji maneni melako.
Why not? Ina nini li? Hebu karibu nisaidie kunayo na cash. Nataka umpe huyo bodaboda wako akanichukulia energy drink. Mama anajua cha uchanganyi, sina baya.
Mimi sichanganyaki.
Awe kiboko.
Sasa hiyo energy drink ni shilingi ngapi?
Jelo tu.
Sasa ndio tuwepo bodaboda mpaka huko jela sasa bora ununue energy drink toke kitu kizima shilingi elfu ngapi? 5,000.
Mimi sijui mama shilingi ngapi ndo
5,000 ziko 12.
We.
Nakaa nazo ndani hapa.
Haya wewe tanunua. Mwambie basi anunulie.
Mimi sina nani, mimi na duka.
Ninywe na mama yangu kidogo.
Mimi na grocery, so najua bei ya jumla.
Njoo ufungue basi. Wewe usije una grocery najua. Usije nimetoka kupa msingi umeacha kuwapa wenzako kale.
Msingi ndio huo sasa ndio naomalizia.
Kaagezo wale msingi huo.
Niongee kina nani sasa mwanangu?
Ndugu zangu.
Wewe endelea kunichamba, afu leo sijisikii kuongea na wewe vibaya.
Hata ukijisikia sana zote nimeshazoeshana ukishavaa almost miaka 25. Takuja kuogopa miaka 26 na 27.
Sawa bwana.
Mama yangu, tafanya nini? Welisa, hapa ndo kuna msingi.
Tayari nishaiona.
Ah, umetafuta ya kwako.
Si nimeangalia kwenye nani? Kwenye huu uzi huu hapa. Nimetafuta kuni.
Ndio kumiminia na kujua. Mchana huu na wajukuu wapya. Koja koja.
Kwanza nikiingia tu najua hii tayari basi vest. Hii ya huku imeenda huku, hii ya huku.
Wewe na hizi pombe ndo
Sasa ngoja, hii ina ngapi?
mama imweti. This is
Hii ni nini? Ngoja kwanza niangalie online material.
mama.
Tatizo lako unaniona mimi sijui kusoma. Kuna vitu sinywi.
Ah, basi kufai champagne.
Mimi sinywi.
Hakuna.
Kafu mimi sinywi hata hizi bia kwenye bia zingine zinatengenezwa na kahawa, sinywi.
Utakufa.
So kufa na pressure inashuka. Hapa hapa.
Mama wewe hiyo unaona alcohol 12 ijapenda, unataka mambo ya alcohol leo.
Alikuwa 12 mimi singepiga mixer tu mambo twende.
Nikuwekee huko.
Lana uweke uone. Mambo yanaenda tu.
One thing about watu hawajui kuhusu mimi, I can say, mimi pombe sijafundishwa kwenye dunia ya uhuni. Nijifunza uchochoroni. My mom, she used to drink in front of me and like she tell me bia mbaya, this bad, but you know what I choose? I choose to drink whiskey. And sometimes when she drink whiskey with me, and namwambiaga mama, hiyo umezidisha, kwa sababu mama yangu anywi whiskey na kunywa bia hizi local beers. Kwa kinywa whiskey, her mind, hii kichwa sio kapushi, ubongo unapaa, ndio ukipaa unakupaza na wewe sauti.
Ite.
Ila zile za chupa, za kopo, za plastiki mama.
Za plastiki. Za plastiki.
Za chupa sio ndo nzuri zile kama za.
Si ndio chupa, si ndio plastiki.
Kuna zile kama za bati.
Za bati ndio kopo.
Yes.
Kiswahili hicho.
Kiswahili. Mimi sijui mimi.
Lugha gongana.
Actually hapa kuna DC.
Utapendeza kwangu.
Kwangu je, kumependeza baba?
Utapendeza bado pale pale unataka kuweka rangi kama hivi viti.
Bado mama, bado. Mimi sina hela, sina haraka, sina nje, sishindanaga na mtu na maisha.
I want to tell you something.
Tell me what's up.
Unasikia nini kwenda kule kujenga?
Kujenga?
Sio lazima mwanangu uanze. Unajua ukianza kidogo utapumua.
Tajenga, tajenga, tajenga. Kwani mama si una nyumba, babangu ana nyumba.
Sio lazima wewe nataka yako, nataka nitoke kwangu nije kwako.
Na viwanja si vile kajenge.
Wewe mwenyewe hataki kujenga sasa hivi. Nataka mpaka apate hela nyingi. Nataka hela ya ghorofa, so hata ukimshauri inakuwa sawa na bure. Hiyo kujenga kidogo kidogo, kusema toe milioni 5 5 hataki. Nataka asubiri ghorofa, hela yake ya ghorofa ijae kikapu. Nataka akianza hataki kusimama.
Ma kujenga mimi naona stress.
It's not important.
No, okay.
No.
Nimeshapata ramani lakini kujenga sitaki kujenga hivyo wanavyojenga watu kama wanajinusa nusa.
Unataka pupa?
Mhm.
Mm.
Yeah, boyfriend wangu atanisaidia.
Eh, congrats.
Na nani nitakopa benki kwa ajili ya kujenga ili nimalize haraka afu nitakuwa nalipia deni sio nyumba.
Ni kweli wanaume hivi mimi ninge
Eti mama watu wanasema mimi mkorofi, lakini ndio mimi mpole.
wewe sio mpole, mdomo wako ndio unakuponza. Unaongea sana na ndio maana unaonekana mgomvi.
Nilikuwa nasema mimi nataka unisaidie unaniambia.
No, hapa tunaongea tuko wenyewe. Hapa naongea tuko wenyewe lakini
Vile vitu vya gold ameniachia hata viwili, sina hata cha kukalia.
vitu vya godi kwani viko
No, sema haya lazima iache kwa ajili ya studio session, nimekumbuka we.
Yeye aliuliza mama, mimi mkorofi. Yaani jibu wewe sio mkorofi ila una mdomo sana. Na mdomo wako ndio utakaokuponza kwa sababu wewe unajibu unavyojisikia kujibu.
Home of reality.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.